Tunashukuru sana kwa kuja kututembelea. Ziara yako hii inaakisi mahusiano mazuri sana ambayo yapo na yamekuwepo muda wote kati ya Tanzania na Canada. Wewe umeniambia ulikuwa waziri wa ulinzi wakati fulani na ulitembelea Tanzania wakati huo. Kama nilivyosema humo ndani, hata wakati nchi yetu inaendeleza jeshi letu, najua Canada ni kati ya nchi ambayo ilialikwa kwa ajili ya kusaidia swala letu la ulinzi wa nchi yetu. Lakini ziara hii hasa inatukumbusha mahusiano mazuri sana ambayo yapo kati ya Canada na Tanzania katika sekta ya elimu. Kama nilivyokueleza humo ndani, sisi hapa tumekuwa na Watanzania wengi ambao wamesoma Canada kwa kusaidiwa na serikali ya Canada. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia aliyenitangulia, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, yeye alifanya PhD yake Chuo Kikuu cha Toronto, Canada. Na najua wakati anasoma kule alikuwa anasoma vile vile na aliyekuja kuwa waziri wa viwanda na biashara Dr. Cyril Chami katika chuo hicho hicho. Kwa wako Watanzania wengi wamesoma Canada kupitia msaada wa serikali ya Canada, wengine wako serikalini na wanafanya shughuli mbalimbali, wengi wako vyuo vikuu wanafundisha. Mwaka 1961 Tanzania ilivyoamua kuanzisha chuo kikuu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianza kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kishiriki cha Chuo Kikuu cha London. Ilikuwa ni mwaka 1961, University College of Dar es Salaam as a constituent college of the University of London. Aliyekuwa mkuu wa chuo wakati huo aliyekijenga na kukiendeleza ni Mkanada anaitwa Cranford Pratt. Alikuwa ndio principal wa University College of Dar es Salaam mpaka chuo hicho kilipokuwa chuo kikuu kamili mwaka 1970. Cranford Pratt alifanya kazi nzuri sana na matokeo yake hata jengo la utawala la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam linaitwa Cranford Pratt kwa heshima ya huyu Mkanada ambaye kwa kweli amefanya mchango mkubwa sana. Tunafurahi kwamba mahusiano yetu katika sekta ya elimu yanaendelea kukua na kuimarika sana. Tumekueleza Mheshimiwa Waziri mfano wa miradi ambayo inafadhiliwa na Canada. Hapa kwa mfano mradi wa Teacher Education Support Project ambao majengo yake na namna ya kuendeleza walimu umeelezwa na waratibu wa mradi hapa, na Teachers Upgrading Project vile vile ambayo tumefanya pamoja na serikali ya Canada. Baadhi ya majengo ambayo yamejengwa kupitia miradi hii yalizinduliwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza, jengo la chuo cha Mpuguso ambalo liko Mbeya, rais wetu aliona umuhimu wa kwenda mwenyewe kwenda kulizindua, na vile vile chuo chetu cha ualimu cha Kabanga ambacho kwa kweli kilihamishwa na kujengwa upya kwa msaada wa serikali na watu wa Canada. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alienda mwenyewe kukizindua. Kadhalika tuna mahusiano na taasisi zetu za elimu kati yetu sisi na Canada. Kama nilivyokueleza Mheshimiwa Waziri, tuna mahusiano mazuri kati ya Chuo Kikuu cha Sokoine na Chuo Kikuu cha Western Ontario Canada, ambapo nadhani ndio umesema Mheshimiwa mbunge wetu hapa anatoka upande huo. Mahusiano hayo tutaendelea kuimarisha. Tuna mahusiano vile vile kati ya Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu cha Chang'ombe cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na Chuo Kikuu cha Victoria Canada, na vile vile tuna makubaliano ya ushirikiano kati ya Folk Development Colleges za Tanzania kama ambazo zilionyeshwa pale na taasisi ya inaitwa College Institute of Canada ya Canada, na mahusiano hayo yalianza mwaka 2022 yataenda mpaka 2028. Kama tulivyozungumza Mheshimiwa Waziri, sisi tunafanya mageuzi makubwa sana ya elimu hapa Tanzania sasa hivi, na nimekueleza maeneo mawili makubwa ambayo tunafanyia mageuzi. La kwanza kwamba sisi Tanzania kwa sasa hivi miaka ya lazima ya mtoto kukaa shuleni ni miaka 7.
Kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Matokeo yake watoto wanamaliza shule wakiwa na miaka 13. Hawako tayari kwa kweli kuingia kwenye soko la ajira. Na sisi vile vile tulikubali kuunga mkono Sustainable Development Goals za Umoja Mataifa, ambapo tulikubali kwamba tutatoa elimu mpaka sekondari kwa vijana wetu wote. Kwa hiyo hatua ya kwanza mageuzi hayo ni kuwa na elimu ya lazima ya miaka 10 badala ya kuwa na miaka 7. Mchakato unaendelea, tutakaribia kupata kibali cha mwisho na tutakuwa tunatekeleza hatua kwa hatua. Jambo la pili ambalo nimekueleza Mheshimiwa Waziri ni kwamba tunajaribu watoto wetu watakapomaliza shule ya msingi wakienda sekondari, kutakuwa na mikondo miwili. Kutakuwa na mkondo wa elimu jumla na kutakuwa na mkondo wa elimu ya amali. Elimu jumla itakuwa na mafunzo ya amali, lakini mafunzo mengi zaidi darasani. Mkondo wa elimu ya amali utakuwa na mafunzo mengi ya elimu ya amali na masomo machache ya darasani. Mageuzi haya yatahitaji kuwa na rasilimali nyingi za utekelezaji. Tayari tumefanya mazungumzo na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza tukasonga mbele, na sisi ndani ya serikali tumejipanga. Tutahitaji sana kujenga karakana kwa ajili ya elimu ya awali, kufundisha walimu, kuchapisha vitabu, kufanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya mageuzi haya. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri, wakati tunaongea mle ndani, nilikwambia ningependa sana tuimarishe mahusiano yetu katika elimu, hasa katika mafunzo ya ufundi, in the areas of polytechnics, as we said inside, because that is the area that will help us to prepare more teachers who will go and help us with the vocationalized kind of education that we are offering. Nikueleza vile vile kwamba bado tunapenda kuona Watanzania wanaenda kusoma nje. So we want people to go abroad to study. There was a thinking at some point that once we have enough people with PhDs and coming here and teach at our universities, then we should be self-sufficient. But actually the term university has an element of universality, that you have to go abroad and study from other people. We want to see Canadian students coming to Tanzania and Tanzanian students going to Canada. As students exchange. We want to have scholarship for Tanzanians to go and study in Canada. We are willing to co-fund, we will look for resources. We have set aside some resources also for scholarship to go. And Canada, being a beacon of education, we want to see more Tanzanians going and study there. And as I said, an area which we would really love to strengthen our relationship is in areas of technical education, because we know we'll gain a lot from your experience. Areas of engineering and engineering-related fields such as mining and so on at the polytechnic level, so that we can strengthen our vocational training colleges in the country through that kind of exchange. We are willing also to accommodate staff exchange, to have Canadian who will want to come and live a little bit dangerously here. Stay with us, stay in the villages, work with our colleges to train. We'll learn a lot from them. And we are willing to see how we can fund our own instructors to go to Canada for short term, to stay with our colleges and learn and gain experience from what you are doing.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.